Msishtuke jamani, usoni kuna kitu nimepaka. Sikiliza niwaambieni kitu, watoto wa kike wote mnaonisikiliza, sikilizeni. Sio kila mwanamume anapenda kunyonywa uboo, sio kila mwanamume stimu yake ipo kwenye kunyonywa uboo. Sikilizeni niwaambieni. Kuna mwingine unamnyonya, yani kwanza unamkata stimu. Ukiona unamnyonya mwanamume uboo, alafu anapiga kelele, oh yes. Jua huyo ndo stimu yake iko huko. Ongeza ufundi, zidisha, nyonya kweli kweli, sawa? Lakini ukiona mtu yuko kimya, jua hapendi, sio stimu yake huko, tafuta njia nyingine. Ndio nyonya vichuchu, fanya vyovyote vile, mpige pige vibao vya matako, akikuzibua mtajua nanyi na mapenzi yenu. Sawa? Lakini ujue stimu zake hazipo. Kila mwanamke sasa hivi ukikutana na mwanamume ushaenda kudaka mboo, utafikiri mtoto analilia ziwa la mama. Nini jamani? Mambo ngine mnajizalisha. Sio kila mwanamume anapenda kunyonywa chini. Wanaume wengine vichwa vyao vikolegelego, wametailiwa vibaya. Unashangaa unamnyonya mnyonya, unamvua kile kichwa, utafikiri kofia ya Vietnam. Jamani nini?